Haleluya, ndugu wote ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgali, naomba niwasalimu nyote asubuhi ya leo katika jina takatifu la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mungu kwa neema yake tena ametupatia siku nyingine ambayo najua kwamba ni siku ya baraka, ni siku ya mabadiliko makubwa, ni siku ya utendaji mkubwa wa kimungu kwenye maisha yetu, ni siku ya kumwona Mungu katika viwango ambavyo pengine hatukuwahi kumwona katika kipindi kingine tena. Hivyo naomba ukapate kupokea neno la Mungu linalokuja kwako katika asubuhi ya leo, kwa sababu kuna jambo jema Mungu anataka kukutendea. Ninaomba tusome katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17. Nitasoma mstari wa 8, nitaenda mpaka mstari wa 16. Biblia inasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, mji ulio wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana wangu aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Asubuhi ya leo nataka nishirikiane na wewe ujumbe unayosema kwamba ondoa cha kwako ili Bwana aweke cha kwake. Ondoa cha kwako ili Bwana aweke cha kwake, au ili Mungu aweke cha kwake. Yesu Kristo asifiwe. Kila wakati kunapokuwepo na utendaji wa kimungu, moja ya kanuni ambazo zinatumika ni kanuni ya mpishano wa kiroho, kwamba kuna kitu ambacho lazima kiondoke kupisha kingine. Kila mahali ambapo Mungu anafanya utendaji kunafanyika mpishano wa kiroho. Moja linaondoka, linakuja lingine. Kulikuwa na giza na Mungu aliondoa giza kupisha nuru. Nuru ikaja mahali ambapo palikuwa na giza, kukatokea mpishano wa kiroho. Na katika ujumbe tuliosoma ambao nimefuatilia katika maeneo mengi ya maisha yetu, ni halisi kabisa kwamba Mungu ana vitu vingi bora kwa ajili yetu, lakini wakati mwingine vimeshindwa kuja kwenye maisha yetu kwa sababu tumeng'ang'ania vitu vingine ambavyo hatujaviruhusu kupisha vilivyo bora vya kimungu. Matokeo yake tunabaki na maisha yale yale, tunabaki na hali zile zile, tunabaki na hatua zile zile, kwa sababu hatujaruhusu ya kwamba kile ambacho Mungu anataka kuingiza kichukue nafasi ya kile ambacho sisi tulikuwa nacho, na wakati mwingine tumekishikilia tukidhani kitatusaidia sana, kumbe kinasaidia kutufanya tukwame zaidi na tubaki hali hiyo hiyo siku zote. Ndio maana Biblia inasema chembe ya ngano haiwezi kuota mpaka kwanza imekuwa, yani haiwezi kuishi mpaka kwanza imekufa. Kwanza lazima ife, halafu ikisha kufa mahali pake zinatokea nyingi sana. Lakini nasema isipokufa hukaa hali hiyo hiyo. Chembe ya ngano isipoanguka chini kwenye nchi, kwenye ardhi ikafa, Yesu anasema itabaki hali hiyo hiyo. Kwa ili mtu apate chembe za ngano nyingi, Lazima akubali kupoteza moja ambayo ilikuwa imeziba nafasi ya nyingi. Sasa hesabu za kimungu ziko hivyo. Unaweza kadhani sasa kama ni kidogo, si Mungu aongezee tu hapo. Mungu angekuja tu, kwa sababu hiki cha kwangu ni kidogo, angeweza kuja kaongeza tu, kaongeza tu hapo hapo juu ya hivi vya kwangu. Mungu hafanyi hivyo. Mungu anataka cha kwako kipishe ili vya kwake viingie. Chembe ya ngano inatoka moja ambayo mwenye nayo ilikuwa ya muhimu sana kwake, lakini ili zingine zisitokee, lazima hiyo moja akubali kuipoteza, aiondoe kabisa, aipeleke chini ya udongo akaizike. Hapo ambapo ameiondoa, baada ya muda zitakuja chembe nyingi za ngano mahali ambapo ilikuwepo moja, na kama asingeiondoa ingebakia hiyo hiyo siku zote, na zile nyingine nyingi zisingeweza kuonekana kabisa na zisingekuja. Mfano huu ni halisi katika habari ya mwanamke Msarepta huyu mjane ambayo tumesoma habari yake. Alikuwa na chakula kidogo kidogo sana, na Mungu anataka kumpa chakula kingi sana. Wakati huo unaweza kuangalia ukadhani Mungu hasa lengo lake ilikuwa ni kumsaidia Eliya, lakini pia katika kumsaidia Eliya kuna mwingine alikuwa ni lazima apokee muujiza kupitia muujiza wa Eliya. Mungu anataka kumpa Eliya, kumlisha Eliya, ndio hasa hasa lilikuwa kusudi la Mungu. Lakini kwa sababu ya muujiza ule wa kumlisha Eliya, kuna mwingine alilazimika na yeye kula kwa sababu ya Eliya. Eliya akasababisha mwingine ambaye pengine hakuwa na nafasi kubwa sana katika hiyo agenda ya kimungu, naye ale, kwa sababu Eliya alikuwa kwenye mission. Mwanamke yule hakuwa sehemu ya ile mission ya Eliya, lakini kuna nafasi yake ambayo alikuwa ni lazima afanye ili mission ya Eliya ikamilike. Na kwa sababu ya nafasi hiyo, na yeye ilikuwa ni lazima anufaike, kwa sababu amekubali kwa sehemu ya mission na ametii kwa sehemu ya mission ya Eliya. Biblia inasema Mungu akamwambia Eliya, nenda Sarepta, mji ule ulioko Sidoni, kule nimekuandalia mjane atakayekulisha huko. Eliya kaondoka kaenda Sarepta. Wakati anafika kwenye lango la mji, kakutana na mwanamke mjane anaokota kuni. Kukatokea muunganisho wa kiroho. Eliya akajua nimetumwa kwa huyu. Kwa hiyo akamwambia, mama, naomba maji ya kunywa. Bila shaka baada ya kusalimiana, naomba maji ya kunywa. Yule mama akakimbia ndani ili amletee maji ya kunywa. Baadaye Eliya akamwambia, hebu subiri kwanza kidogo, niletee mkate mkononi mwako nile kwanza. Mwanamke akasema, kama unavyoishi mtumishi wa Mungu na mimi na Mungu wako anavyoishi, sina mkate, nina unga kidogo sana, wala si kwamba mimi na mtoto wangu twaweza kushiba. Ni huo mkate mmoja unaosema unatosha kumaliza unga wote nilionao wa mlo wa kutokushiba ambao mimi na mwanangu tunautarajia, na ndio maana unaniona hapa naokota kuni. Niko naokota kuni niende nitengeneze mlo ambao mimi na mwanangu wala haututoshi. Ni kidogo mno, ni kidogo mno, na tukishaula tutangoja kufa. Eliya akamwambia, hapana, neno la Mungu linasema hivi, ukitoa huo mkate, huo unga kidogo uliosalia, ukiutumia kutoa mkate kwa ajili yangu na hayo mafuta, katengeneza mkate kwa ajili yangu, kuna mingi Inakuja, mikate mingi inakuja, iko mikononi mwa Mungu na Mungu yuko tayari kuiachilia kwa ajili yako, kwa sababu mimi nitakuwa hapa pamoja na wewe. Mikate mingi sana, kwa maana ya unga mwingi sana na mafuta ya kukutosha kwa kipindi chote cha njaa. Mungu amevishikilia mkononi mwake, anataka aviachilie kwa ajili yako, lakini kabla hajaviachilia, hebu ondoa hicho cha kwako, kwa sababu ndicho kimezuia Mungu kuachilia kile kikubwa alichokuandalia. Ukiruhusu hicho cha kwako kipishe, kiondoke, ndipo utakapoona Mungu akiachilia kile alicho nacho kwa ajili yako. Kanuni hiyo ndiyo inayofanya kazi kwenye kila eneo la maisha yetu. Kuna vitu ambavyo tutaachilia na tutamshangaa Mungu akifanya mambo ya ajabu. Kuna vitu si vikubwa tunavyo na Mungu anavitaka kwenye ufalme wake. Fedha si nyingi tunazo, tumezishikilia kwa sababu hazitutoshi na sisi, ndiyo lugha yetu. Lakini ile hazitutoshi na sisi imezuia kabisa, imeshikilia nafasi ya Mungu kufanya au kuachilia kile alichonacho kwa ajili yetu. Anataka kuachilia vingi sana kwenye maisha yetu, vingi, lakini tumeumizwa na kudhani hicho tulicho nacho ndicho pekee tunachokitegemea. Hilo ndilo tatizo kubwa, kule kudhani hicho ndicho kilicho pekee tunachotegemea. Ibrahimu alipotakiwa kubarikiwa, aliambiwa achilia mahusiano na uwenyeji na uzoefu na ukazi wa nchi yako, nchi ambayo wewe ni mkazi wa muda mrefu, wa miaka mingi, vitu ambavyo ulishachuma hapo kwa miaka mingi, jamaa na marafiki na ndugu uliowapata hapo na ulionao kwa muda mrefu. Nataka nikutengenezee jamaa na taifa itakayotoka ndani mwako mwenyewe. Wewe mwenyewe utatengeneza jamaa yako, taifa lako, watu wengi sana. Jina lako nitalikuza, litakuwa kubwa. Wakati huo anaitwa Abrahamu. Kubali kupoteza Abrahamu ili upate Ibrahimu. Kubali kusacrifice Abrahamu ili nafasi yake ichukuliwe na Ibrahimu. Abrahamu ina maana ya kwako mwenyewe. Wewe na baba yako aliyekuita Abrahamu mnaijua, lakini kuna Ibrahimu, baba wa mataifa mengi, ndio inayokungoja, lakini hautaiona mpaka utakapo dhabihu na kuachilia Abrahamu. Na njia nyepesi ya kuachilia Abrahamu ni kuacha hao ndugu zako na hiyo nchi yako na mazoea yako mengine ya mahali hapo, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa ungeweza kubaki kwenye nchi hiyo kama mwanakijiji mwingine ambao wigo wako wa kumiliki utaishia kwenye shamba alilokupa baba yako na kihema kidogo utakachojenga humo na ving'ombe vichache utakavyofuga hapo na vimashamba vidogo utakavyolima hapo. Lakini ukikubali kuacha, nafasi yake itachukuliwa na nchi kubwa tena pana nzuri. Yote itakuwa yako, si kijiji tena, wala si kishamba cha urithi cha baba yako ndani ya kijiji. Nitakupa nchi ambayo itakuwa nchi yako wewe na uzao wako. Nitalikuza jina lako ambalo nitakupa huko. Utakuwa mkuu sana, nitakufanya ubarikiwe hadi wewe mwenyewe kuwa baraka kwa watu wengine. Ibrahimu akakubali kuachilia, akaondoka. Na yule mwanamke aliyetangulia kumsoma wa Sarepta ndicho alichofanya pia. Aliposikia kuna hii kanuni ya mpishano wa kiroho kwamba kidogo changu kinaondoka ili kije kikubwa cha Mungu, alifanya haraka kwenda kuchukua ule unga mdogo aliokuwa nao na mafuta kidogo aliyokuwa nayo kutengeneza mkate, ili ilo pipa libaki wazi kwa muujiza wa Mungu. Hiyo chupa ya mafuta nafasi iache wazi kwa muujiza, maana kuna tofauti ya mafuta aliyotafuta mwenyewe na mafuta yanayoletwa na Mungu. Kuna tofauti ya unga aliyotafuta mwenyewe na unga unaoletwa na Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Nguvu yake ni tofauti, neema yake ni tofauti, maajabu yake ni tofauti, raha yake ni tofauti, utosherevu wake ni tofauti. Mafuta aliyokupa Mungu na mafuta uliyojitafutia havina nguvu zinazofanana. Chakula alichokupa Mungu na chakula ambacho wewe umehangaika nacho havina mfanano. Baraka aliyokupa Mungu na majaliwa yako ya jitihada havifanani. Mungu anataka kukubariki, lakini fanya kitu kimoja, kwamba vya kwako vipishe, vya Mungu viingie. Hamani ili apokee muujiza, ilibidi sifa za nchi yake zipishe, akubali kujiambatanisha na Israeli. Heshima na majivuno, ile pride aliyokuwa nayo juu ya nchi yake na maji ya huko kwao na sifa zake na kuyasifia mito ya kwao, ilibidi akubali majina mazuri ya mito ya kwao na sifa nzuri za maji ya kwao zipishe, ili kupisha jina la mto Yordan wa Israeli, pamoja na uwezo na nguvu iliyomo ndani ya maji ya mto wa Yordan wa Israeli vipate nafasi. Tazamo wake juu ya namna ya kupokea muujiza unaoendana na cheo chake na heshima aliyonayo na umaarufu wake vipishe, ili neno la Mungu na nguvu iliyomo ndani mwake na heshima ya mtumishi wa Mungu mwenye kutamka neno la Mungu vichukue nafasi ambapo jina na umaarufu na madaraka ya Hamani lazima vipishe, viondoke, viachwe, ili vya Mungu viingie, neno la Mungu liingie, heshima ya mtumishi aliyesema neno la Mungu iingie. Watu wakamshauri, maana alitaka kung'ang'ania ya kwake, na yale angeang'ang'ania angekosa ya Mungu, kwa sababu Mungu hajazii juu ya mambo ya kwako, anataka ya kwako yapishe yeye aweke ya kwake. Ndiyo kanuni ya kimungu. Anataka njia zako zipishe ili aweke za kwake. Mungu haongezei njia zake juu ya njia zako. Mungu haongezei mawazo yake juu ya mawazo yako. Mungu haongezei mtazamo wake juu ya mtazamo wako. Mungu haongezei baraka yake juu ya hivyo ulivyowahi kushika mwenyewe na kukumbatia. Vinapisha kwanza vyako, halafu vya Mungu vinakuja mahali hapo, vinachukua nafasi. Ndicho kinachofanya kazi. Kuna mtu alikuwa mfanya biashara mkubwa, ana fedha nyingi sana, akaja kwa Yesu kuomba uzima wa milele. Yesu, sio kwamba Yesu alitaka kumfilisi, ni kwa sababu ya tafsiri yake mbaya. Bado asingekuwa maskini wala asingekosa fedha, lakini Yesu alitaka kumfundisha mpishano kwamba kuna fedha zako ulizopata kwa dhuluma na utapeli mwingine na ufisadi, ziondoe zote, gawa kwa maskini, watu wa hali ya chini, zirudishe kwao uliwadhulumu, wale ambao uliwapora rudisha tena kwao, halafu njoo unifuate. Si kwamba Yesu alitaka kumfanya maskini asiye na pesa, alitaka ampe pesa kwa namna ya kimungu, sio ile namna ya ufisadi aliyotumia kupata pesa. Yesu akamwambia, uza vyote ulivyo navyo, wape maskini, njoo unifuate. Yule mtu hakuachilia, akaondoka amehuzunika. Yesu akawaambia watu, ni vigumu sana watu wanaong'ang'ania vya kwao kupata vya Mungu. Ni vigumu sana watu wasiokuwa tayari kuachilia vya kwao kupokea vya mbinguni. Ni vigumu sana watu wanaoshikilia utaratibu wao, ni vigumu sana kupokea utaratibu wa kimungu. Watu waliong'ang'ania tamaduni zao ni vigumu sana kupokea ufunuo wa kimungu. Hawawezi kupokea wa kimungu kwa sababu wana utamaduni wao waliojijengea. Hawana uwezo wa kupokea kipya cha kimungu. Lazima kimoja kiondoke, kipishe kingine. Uliokwisha kuyaweka na kuyaweka ndani mwako yakapata nafasi sana, yamekufungia ongezeko. Huwezi kuongezeka zaidi ya hayo mpaka ukubali yapishe, umpe nafasi Mungu kuanza kuleta maongezeko ya kwake. Wenye hekima wamenielewa. Naomba hekima ya Roho wa Mungu ikusaidie kunielewa. Utafanikiwa sana, utastawi sana, utabarikiwa sana, na Mungu atalikuza jina lako. Mungu ninayemtumikia akubariki. Baba, naomba niseme asante kwa kuwa nimesema neno la Mungu ambalo walio na ufahamu wamelipokea. Na hayo ndiyo maombi yangu ya kwamba kila aliyefanikiwa kulisikia mjalie ufahamu wa kuelewa umesema nini. Hilo litamwongeza, litamkuza, taweka vitu vipya, na wengine wasaidie, waanze sasa, waanze sasa hivi, ili siku ya leo iwe siku ya kuexperience, ya kukutana hakika na muujiza wa kimungu kwenye maisha yao, katika jina la Yesu, amen.